Kitambo nikiwa a very patient guy, nilidate dem mwingine hapo mwenye hata hakuwa ananipea na alikuwa anaishi Thika, tumuite Goodness, unaona? Angenipigia, "Oh, I missed you." Ah, mimi naamka naeka TX full tank Thika. Ah, naenda narudi sipewi bana. Nakuja after one week sipewi. But nilikuwa tu bado naenda juu nilikuwa naitukia nachukua kama time ya kuunwind. Unaona?
Mm.
Kufungua akili out of stress ya kazi. Sasa siku moja weekend hivi nilikuwa nafaka huko mpaka Sunday. Ikafika around Saturday nikapigiwa na ex wangu mwingine hapo. Hata sijui kama ni ex wangu nijue huyu pia hakuwa amenipea kitu. Hakunipea kabisa. Mpaka tukaachana before anipee.
Mm.
Sasa anipigia, "Ciggie, naona uko Nairobi." Nikamwambia yeye niko Thika in fact. Akaniambia, "Ah, mimi nilikuwa nimeboeka, sikuje leo nikupe things." Nimequote venye aliniambia. "Sikuje leo nikupe things." Nikamwambia, "Ah, kama kwa relationship ndio hukunipea." Akaniambia, "Kama hutaki wacha." Unaona huyu Goodness venye alikuwa anajua nakaa mpaka Sunday.
Yeah.
Bali nilimwambia kuna emergency nyingine hapo imetokea. Nafaa kukimbia na sort. Mbio suitcase. Nikakimbia from Thika to Nairobi. Anyway, after kulala kwake akanipea t-shirt. Hii story yote ni ya t-shirt by the way. Akanipea t-shirt ingine hapo, kumbe t-shirt ni ya chali yake wa hapa Kisumu. Umeona? Akanipea, nikakuja Kisumu. So nikiwa Kisumu, nilikuwa na demu mwingine Maseno, mwite Joy.
Yes, Joy.
So Joy pia yeye alilala kwangu, sijui nikafanyika, akasema, "I need a t-shirt to wear." So nikaona, ah, since hii t-shirt nilipewa si yangu, siku invest, nikampea hiyo t-shirt. Yeye pia aliniambia, "I need to go back to school, sijui oh, kuna emergency cut." Hakuna emergency cut.
Mm.
Ule motherfucker wa huyu msichana wa Nairobi, nilisema jina yake ni achana na Goodness.
Goodness.
Sasa huyu mwenye aliniita anipee things, umuite Lucia, kwa Muislamu.
Lucia. Mhm.
Kumbe motherfucker wake wa Kisumu mwenye t-shirt ndio ameita msichana ametoka kwangu Joy, akanidanganya anaenda Maseno. Sasa dakika kidogo naona simu yangu inalia, "Ciggie, where is the t-shirt I gave you?"
Oh. Noma sana imeumana.
Ah! Kaambia siko somewhere kwa nyumba, ati hapana, my boyfriend has that t-shirt. How did he get it? Amenitumia mpaka picha.
Ah.
Nikamwambia oh, nilipatia. Umeona hiyo hesabu from Juja to
Yaani hesabu from Juja to
Kisumu Milimani.
na mtu
Yaani huyu kijana sasa alishindwa kujitetea juu mimi kupigia, akaniambia huu boy ni wake.
Yaani unatoka t-shirt Nairobi kuja na Kisumu chali yake tena, okay, ile back kwa mwenye t-shirt.
Nilirudi kwa mwenye t-shirt. So first mwenye t-shirt aliona hivi akasema, "Umetoa hii shati wapi?"
Eh.
Iko na mpaka alama kidogo, alijua tu ni yake. "Umetoa hii shati wapi?"
Mwenye alikuwa na t-shirt ni Lucia. Alipanga na sio alikuwa amevaa.
Sio mimi nilikuwa nimevaa.
Eh.
Ama nianze story tena, nimeconfusisha.
Mm.
Nilikuwa na date msichana anaitwa Lucia, akamove to Nairobi after tumeachana. Nilikuwa na date Goodness. Mimi nilikuwa nimeenda kuona Goodness, lakini Lucia akanipigia, "Nimeona uko Nairobi, kuja kwangu." Kulala kwake akanipatia shati, t-shirt ya grey ya motherfucker wake.
T-shirt.
Mimi nikakuja nayo Kisumu. Msichana nilikuwa nayo wa Maseno akatoka kwangu ati kuna emergency, nikampea hiyo t-shirt. Kumbe chali ya Lucia pia anakula huyu msichana wa Maseno.
Anaishi Kisumu. Oh. Mama sana.
Akafika tu kwake hivi, "Bana, umetoa wapi shati? Umetoa wapi shati?" Ngoja anzi bana, nimetoa kwa Ciggie. Huyo kijana alichoka. So pia yeye ameshindwa kujitetea juu nimeuliza huu Joy sasa wa Maseno, ni aje unajua huyu kijana na unafanya nini kwake na mbona alimchapa vibaya sana. Huyu msichana kumpigia nikamwambia, "Bana, chali yako amechapa huyu msichana pia ni manzi yake." Umeona?
Noma.
Sasa jitetee vizuri hao kama amepata msichana na shati yake. Lakini kijana ako na shida. Lucia Joy yote tu Ciggie alikuwa tu hapo.
Sasa maanisha wewe ulikuwa na Lucia na Joy at the same time.
Lucia alikuwa wake, alikuwa manzi yangu, alikuwa ex wangu.
Oh, kwa ex wako.
Joy ni side bitch wa huyu motherfucker. Mimi nilikuwa napita tu.
Eh, na mtu anaweza kumbuka nguo kweli? Mimi na hizo nguo mtu anakumbukanga aje?
Umeona venye nguo ime travel?
Nguo unaweza kumbuka nguo yako kweli? Unaweza huyu jamaa ako kini.
Acha nikuonyeshe hiyo nguo, utajua ni yako.
Nguo?
Na kuonyesha mpaka picha ya nguo.
Eh.
Nguo nimepewa Juja, but what are the odds of mwenye hii nguo tena amepata msichana wake mwenye anakula mwingine amevaa different town sasa Kisumu.
Eh. Sasa hapo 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 mnajistaki aje? Sasa nani anablamiwa hapo kwa hiyo game?
Mi hata siwadate watu hata mi sijui walimalizaje.
Mwenye makosa ni ule boy ama ni wewe?
Sasa aulize wasichana wake Punchline wakasameana after hiyo.
Punchline.
Kaenda hivyo.
Eh, alafu bado pia mimi niko
But huyu jamani pro. Kama anakumbuka nguo yake ni pro.
6 years ago.
Noma sana. Hata
Hiyo story ya shati ni noma sana.
Noma.
Na hiyo ni true story.
Eh.